Darasa hili la ujasiriamali baada ya kukutana na Mwalimu Eli, alikuwa anawafundisha wakina mama wa kanisa la KKKT. Basi niliguswa sana, nikatamani sana na mimi nifanye kitu kwa wakina mama wangu ndani ya jamii. Basi nikasema fursa hii niliyoipata nikutane na wakina mama niwahusie neno, na wakina mama hawa na vijana walikubali. Basi kwa pamoja tukasema saizi siasa ni nini? Ni uchumi, lakini pia tunataka Tanzania yenye viwanda. Nikaona kwa maana hiyo basi lazima wakina mama tusome, tuingie darasani, tuwe wakina mama ambao tunajitegemea. Lengo kabisa la darasa hili ni kuinuana kiuchumi. Sisi wakina mama ni watu ambao ukimwelimisha mama mmoja umeelimisha jamii. Hapa naamini wakufunzi hawa wako 53, lakini sio 53 tu. Mimi kwa maana yangu nasema sasa hizi ni karibu 3,000 watakaoenda kuelimika na mafunzo haya. Lakini pia wakina mama hawa, niliona wakina mama hawa ni wakina mama ambao wana moyo sana wa kutamani kufanya kitu, lakini kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ya maisha. Kwa maana hiyo naamini kabisa darasa hili limeshawakomboa kina mama hawa pamoja na vijana. Sasa hivi sio wale tuliokuwepo awali, ni watu wengine kabisa. Uongo jamani? Sasa hivi ni watu wengine kabisa. Kama kuna mtu alikuwa tu anakaa nyumbani anategemea baba mpaka alete, saizi atakuwa anakuta kuku mezani mzee.
Vikundi hivi vinakutana na changamoto mbalimbali kama ifuatavyo: kukosa mtaji, kukosa masoko ya uhakika. Katika changamoto hizo tunakuomba mgeni rasmi, kama itakupendeza, kwenda kutafutia wadau watakaoweza kununua bidhaa zetu ili kukuza mahitaji, pia kutuwezesha katika upatikanaji wa fedha zitakazokuza mitaji yetu.
Wamefundishwa na yote yanawezekana. Nilikuwa nasoma risala hapa, wanasema kuna habari ya masoko, hawana kwa kuuzia. Hivi kwenye sherehe, kwenye misiba, tukiwa na batiki zetu tumezishona, shida iko wapi? Mara tunanunua majora, wanafikiri majora yanatoka wapi? Tofauti ya hii imetengenezwa katika utaalamu mdogo na majora yametengenezwa katika utaalamu mkubwa. Kikundi cha kina mama Makanyagio, kikundi cha kina mama Majengo, sisi sare yetu kwenye matatizo ni hii, mnatafuta vitambaa mnakwenda kushona. Huu mtandio, nilikuwa naona huu mtandio huu, ukienda Zanzibar sio chini ya shilingi 20,000 Zanzibar, na umeandikwa karibu Zanzibar. Watalii wote duniani wakifika pale wakinunua wanaondoka, sio chini ya shilingi 20,000. Na mimi mwenyewe nimewahi kununua siku moja, nimpelekea mama yangu. Tatizo letu sisi wa Tanzania ni moja. Ah, fulani yule na wewe. Ugomvi wako binafsi unataka kumpelekea mwenzake asinunue kitu. Hivi jamani, kuna kosa gani mtu akinunua mtandio? Wanasema adui wa mwanamke na mwanamke mwenzake. Lakini miaka 59 ya muungano wetu, adui wa mwanamke asiwe mwanamke mwenzake, adui wa mwanamke asiwe mwanamke mwenzake, bali mafanikio yatokane na umoja wa kina mama na wanawake. Amezungumzia habari ya package hizi karanga, tukienda supermarket shilingi 1,000, 2,000 kisi. Nenda pale ile supermarket pale, nataka kununua. Nenda wakina mama wako pale mbele hapa, wapi hapa karibu na Azimio hapa mwisho. Wanatengeneza hizi hizi. Lakini kwa sababu na ugomvi na katibu wa Kashaulili wa UWT tuligombana kuniunga mkono 2020, 2022, mimi siwezi kununua. Ah, walikuwa na mbunge wanapambana, mimi hawakunionaga wakampatia fulani, sasa alikusahau, watu ni wengi wa kuwaona. Ah, mimi siwezi kununua vitu vya Joa. Ah, mambo yapo.